Leo nataka nikwambie hivi kwamba maisha ya hofu haujaumbiwa wewe. Maisha ya kukata tamaa haujaumbiwa wewe. Maisha ya kujihukumu haujaumbiwa wewe. Maisha ya kujiona mnyonge haujaumbiwa wewe. Maisha ya kukata tamaa na kukosa mwelekeo hapa duniani haujaumbiwa wewe. Hizo ni kazi za shetani, na kazi za shetani acha ziwapate watu wa shetani. Wewe mtu wa Mungu, anza kuamini kwamba kila pando lisilopandwa na Mungu litang'olewa. Pando lisilopandwa na Mungu ni pando gani? Hofu, wasiwasi, mashaka, kukataliwa, kukata tamaa, kwa mtu asiyefaa, kujiona mnyonge, mdhaifu, asiyeweza. Hayo ni mambo anayatengeneza adui. Adui ni nani? Adui ni fikra zako zisizofaa. Fikra zako zinatoka wapi? Zinatoka kwenye mazingira ya kile kitu ambacho kinakuumiza. Kile kitu kinapoleta hali isiyoeleweka, unajenga fikra ya kukiogopa. Unapojenga fikra ya kukiogopa, unaanza kukiabudu na kukiona kinakuja kukuua. Unapoanza kukiona kinakuja kukuua, shetani hapa anabisha mlango, anasema niko hapa, lazima ukipate cha moto. Anaanza kutuma mashambulizi zaidi, kwa sababu moyo wako umeshakuwa dhaifu, Mungu ameshaondoka. Maisha ya kuwa na hofu sio maisha mazuri hata kidogo. Kuna mambo yanatishia hapa duniani, lakini hofu usikubali ulale nayo, usikubali ushinde nayo. Unaweza itokee kwa ghafla, lakini ikatae. Maisha hapa duniani huwezi ukasema utaishi bila stress, lakini stress unatakiwa uzimanage. Ndio maana Mungu amekupa hekima ya kuweza kutambua mema na mabaya. Dunia ya hapa duniani ina mambo mengi ambayo yanakatisha tamaa kuliko yanayojenga. Ndio maana asilimia 90 ya watu wengi ni maskini, kwa sababu mambo yanayokatisha tamaa ni mengi, na hiyo ndio milango ya shetani. Mambo yanayotia nguvu ni madogo, ndio maana watu wanafanikiwa kidogo, kwa sababu wale wenye uwezo wa kushinda hofu ndio wanaofanikiwa. Mungu amekupa nguvu akasema ishinde hofu, yashinde majaribu, kwa sababu anajua majaribu yanatishia, yanaogopesha. Ndio maana maandiko mengi yanasema usiogope, kwa sababu anajua hofu itakutengeneza tu uanguke. Hofu itakufanya umsujudie shetani. Hofu itakufanya uamini mganga anaweza. Hofu itakufanya wewe uache njia ya Mungu uanze kufata njia ya giza. Hofu itakufanya uondoe uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, uanze kuamini vitu visivyofaa. Hofu itakufanya muda mwingine ujenge wivu juu ya mtu kwamba atakuzidi, atakushinda, amebarikiwa kuliko mwingine. Hofu inakutengenezea wivu kama ilivyokuja kutengeneza wivu kwa Kaini, kwamba akahisi kwamba Mungu hatompa nafasi tena. Lakini angeondoa hofu akarudi mbele ya Mungu akafanya jambo lililo baya, ina maana asingepata hukumu. Kwa hiyo hukumu tunazozipata zinatokana na hofu. Hofu inaletwa na giza. Giza likiisha kuja linatutengenezea milango kwamba sisi hatufai, tunaanza kufata njia isiyofaa. Leo nataka nikwambie, cha kukataa namba moja ni hofu. Cha kupinga namba moja ni hofu. Shetani amejificha kwenye hofu. Shetani hayupo, ila yupo kwenye hofu, kwa sababu ilitokea vita mbinguni, Mikaeli na wasaidizi wake na shetani. Shetani akatupwa mpaka mahali pake, mpaka leo ninavyozungumza hapajawahi kuonekana. Lakini pia Mungu akasema, Yesu akasemaje? Yu aja mkuu wa ulimwengu, lakini hana kitu kwangu. Anajua mkuu wa ulimwengu ni hofu, lakini hana kitu kwa Yesu. Hofu haina kitu kwa Yesu. Na wewe ili umfate Yesu, usiruhusu hofu itawale maisha yako. Ni kweli unahisi huna mtoto, acha kuogopa. Ni kweli unaona kama una magonjwa, acha kuyaogopa. Chochote usichokiogopa kinakuogopa. Giza ukiliogopa litakutawala. Giza usipoliogopa unawasha nuru, giza linaondoka. Leo unataka uponyaji, acha kuogopa ugonjwa. Leo unataka mafanikio, acha kuogopa umaskini. Leo unataka kufunguliwa, acha kumwogopa shetani. Shetani hayupo, shetani ni wewe mwenyewe. Hofu iliyoko ndani yako ikiondoka, shetani anaondoka. Ukiweka imani, Mungu anaingia. Wewe ndo chanzo kikubwa cha kumwamini Mungu au cha kumwamini shetani.
Cha kumwogopa shetani. Ukimwamini Mungu na ukamwogopa Mungu unapata thawabu, mafanikio, kustawi, kuwa nyota, kubarikiwa. Ukiwa na hofu kwa shetani unamwabudu shetani, unapata magonjwa, maradhi, kukataliwa, hasara, changamoto, vikwazo, matatizo. Chagua njia sahihi leo ili uwe mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote unachodhani hapa duniani. Usiogope, muogope Mungu na kumwamini Mungu na kumpenda Mungu tu. Haleluya.